Hello, hello guys. Sasa ni Team Strong au mko poa? Pia mimi niko poa. So guys, hebu tuongee about venye siku hizi tumekuwa wazuri like Saudi Arabia siku hizi hakuna drama. Saudi Arabia siku hizi kumetulia, hakuna drama. Even kifo zimepungua. Though bado kuna kifo but si mingi kama kitambo. Hakuna zile kifo kama za before, mara mtu ameuliwa, ameteswa. Like siku hizi hakuna hizo mambo. Siku hizi Saudi kumetulia. Like hakuna jambo Mungu asiloliweza. Tulikuwa tunaomba sana, oh, Saudi tumeteseka ya kutosha, sijui nini. Siku hizi kuko sawa guys. I know bado kuna watu wanateseka. I know bado kuna mambo mingi inaendelea, but cause kama sahii najua Kemboi wawili wametuacha, like wamekufa. Mmoja amekufa juzi, mwingine amepata accident leo, mwanaume. Lakini hizo kifo si zile za kuuana ama za vita kama kitambo venye tumekuwa. Hey guys, hata kama 2024 imekuwa mwaka mbaya kwa Wakenya, I'm telling you, sisi wenye tuko Saudi 2024 tumeianza vizuri without drama. But guys, acheni niwaambie kitu moja imebadilisha Saudi. Ni juu hakuletwi jedid wadogo wadogo. Let's agree on that. Tangu agent waache kuleta wasichana wadogo wadogo ama waanze kuleta ma ex Gulf, Saudi kulitulia. You know siku hizi wanaleta ex Saudi ndo wanaletwa. Like hakuletwi first timers wale walikuwa wanakuja mara ya kwanza au waliacha kuletwa. So tangu waanze kuleta ma ex Gulf, watu wako na experience, watu mature. Tangu watu waanze kuambiwa wajisimamie na kila kitu ya kukuja Uarabuni, guys, kumechange. Kumechange. Tangu agent watoe zile stori za kazi ya bure, sijui process ya bure, siku hizi kumetulia. Sijapata drama, hatupati hizo drama. Hata Lebanon, mnaona sahii Lebanon kumetulia cause agent walitoa zile mambo za process bure, ni kama wanaforce mtu. Siku hizi kumetulia. Hata Oman, hata Iraq, kulikuwa kitambo na madrama ati oh, wamefanya nini, sijui wamemeza perfume ya mwajiri wao, sijui wamefanya nini, oh, nateseka, wananiua, wanataka kunirape, wamenirusha kwa fridge. Siku hizi hakuna hizo drama guys. Na nimeishi kusema hapa kuna wakati Uarabuni itakuja kutulia na watu wengi watamani kuikuja na wakose. Saa hii tuko hapo. A lot of people wanatamani kukuja but hawawezi fika. Juu kumetulia na drama hakuna. You see, like kumetulia kabisa but drama hakuna na hakuna wadogo wadogo wanakuja. Sasa hata kama tuko na watoto wadogo Uarabuni, ikue Oman, ikue Qatar, ikue Saudi, ikue like Lebanon, ni wale watu wamekomaa. Ni mtoto hivi unamwona ni mtoto but amekomaa. Hao ndo wako huku. Hata Saudi kuna watoto lakini wamekomaa. Utapata watu wadogo sana Saudi Arabia lakini wamekomaa. Bora tu mtu umejichukulia passport, unakuja Uarabuni, unakomaa. Na hiyo kitu ndio kitu like tulikuwa, I know inaumiza watu wengi hiyo mambo ya mtu ajichukulie passport, medical ajifanyishe. I know inaumiza wengi, but hiyo ndo tulikuwa tunataka ndo Uarabuni kuweze kutulia. Ndo mtu ukikuja huku ukianza drama drama zako, utakuwa unakumbuka, nilijichukulia passport, nikajifanyia process, nikajilipia medical. So nikitoa nikiacha hii kazi ama nikileta ujinga ujinga nitakuwa nimepoteza pesa mingi. Hivyo ndo kuko. Sasa watu hawakuji na mimba cause imagine umejifanyisha medical, umejifanyisha kila kitu alafu ukuje huku na mimba. Nani ataumia? Si ni wewe na pesa zako. So siku hizi mambo imepungua. Naomba tu Mungu Saudi iendelee kutulia hivyo. Si kila wakati kutrend kwa mambo zenye hazi make sense ati oh wamepigana. Guys, kwanza last year. Last year imeenda na wanawake wengi sana Saudi. Last year tumeisha wengi sana Saudi juu ya vitu zenye hazieleweki. You know last year ni kama kulikufanga more than 100 ladies Saudi Arabia guys. Lakini saa hii mwenye najua tu ni mmoja hii mwaka na alikuwa mgonjwa tangu last year. Huyo mwenye nimesema ni Kemboi. Anaitwa Tabitha. Alikuwa mgonjwa tu kuanzia last year. So huyo at least hajauliwa, hajafanyiwa kitu, ni ile tu ya kawaida. Hebu tuishingi hivyo guys. Tuendelee kukaanga hivyo like kukitulia hivyo kuko sawa. At least pia sisi tuanze kufake tuko majuu. Si ndio? Thank you so much for watching.